Nimekusamehe, makala yaliyoandaliwa na mtunzi Zainab Tali. Nisipokusamehe itakuwa adui nisiye na dhamira tangu pale moyo wa upendo unapokuwa na tabia ya kusahau makosa kwa yule umpendaye. Awali nilitunza kumbukumbu nyingi zenye kuumiza na kunipa hasira na kisasi juu ya wale walionikosea, lakini leo nasamehe. Najua sio wote ambao wataniomba msamaha kwa maumivu au hasara walizonipatia, maana huenda baadhi yao walikwisha tangulia mbele za haki pasi na kupata wasaha walau dakika moja tu na kunitaka msamaha. Hivyo walihifadhiwa katika nyumba zao za milele wakiwa bado hawapo radhi na mimi. Huenda wengine tumepoteana kwa kipindi sasa, tangu pale tulipokosana hatukuweza kuonana tena, japo yawezekana walitamani sana kuniomba msamaha, lakini umbali tulionao umekuwa kikwazo kikubwa baina yetu. Huenda wengine wapo hai lakini bado hawajaweza ligundua kosa lao dhidi yangu, hivyo imewawia vigumu kwa wao kuniomba msamaha ili nafsi na roho yangu isuzike juu ya kiumbe yule. Si wazazi wala ndugu na hata marafiki wanaweza kunikosea hali ya kuwa wanajua au bila kujua kama walikuwa wakiutesa na kuupa maumivu moyo wangu, lakini yote leo si kitu kwangu, nimesamehe. Usisononeke moyo, usijiumize, ya dunia hayafurahishi. Wanaweza kuja kwako kwa shamra shamra na mapenzi yote, wakionyesha kukujali na kukupa thamani ya hali ya juu kwa sababu unacho ambacho utawapatia, lakini siku utakapokosa hautawaona tena mbele ya macho yako na hawatotaka hata kukusikiliza juu ya chochote utakachotaka kuongea mbele yao. Hautakuwa na hadhi sawa nao katika kila kipengele, kwa kuwa tu ulishuka daraja moja na ukawa chini yao, kwa kuwa uliachana na mke au mpenzi wako kwa ajili ya mapungufu aliyokuwa nayo, kwa kuwa ulishushwa cheo kazini sababu ya upotevu wa pesa nyingi ambazo wewe ndiye ulikuwa unazisimamia. Lakini mwisho wa siku nazifuta kumbukumbu zote, kisha naanza upya. Nimesamehe. Nakumbuka kauli ya Ahmed I Bitegeko, kama utashindwa kuikubali hali yako, huwezi kuwa mshauri mzuri kwenye matatizo ya wenzako. Kila mtu anaumia na kila mtu anateseka kwa maumivu, bila kusahau kila mtu anakosea na kuhitaji msamaha na faraja ya milele katika kipindi kifupi cha maisha kilichobaki. Bila kujali uzito wa kosa na kutumia busara katika kuamua jambo kuwa ni nini cha kufanya kwa wakati huo. Kwanza naikubali hali hii na kutaka kuikabili katika namna yeyote ile mbele ya macho yangu, bila kujali nani nitamuumiza iwapo nitatamka leo nimekusamehe. Ninazo sababu za kukusamehe rafiki yangu, ndugu yangu, baba yangu, mama yangu na hata wewe mpenzi wangu. Nimekusamehe kwa sababu mimi pia sio mkamilifu. Nitahitajia msamaha siku za mbeleni kutoka kwenu. Kwa kuwa sio mkamilifu, basi bila shaka ipo siku na mimi nitakosea. Haijalishi kosa ulilolitenda zaidi yangu lina ukubwa kiasi gani, lakini bado nina imani ya mimi kuwa kosea sehemu kubwa zaidi ya hii ulionikosea, na nina imani ya kurudi kwenu na kupiga goti kuhitaji msamaha wenu. Basi kwangu leo hii inakupa nafasi ya kipekee pia kuwa kama unahisi uliukwaza moyo wangu kiasi ukawa huna sababu ya walau kunisalimia. Tabasamu lako halikuwa na bashasha kama zamani. Kila uliponiona ulitamani kunifata na kunitaka radhi, ikawa ngumu kwa upande wako. Huenda ni kwa sababu ya mara ya mwisho tulivyokuwa tukizozana na kuchukizana kwa maneno machafu. Huenda ni kutokana na chokochoko au maneno ya uzushi yaliyonifikia na kukufikia pia kupitia marafiki na maadui wanaotuzunguka na kupelekea tukagombana na chuki zikazidi ndani ya nafsi zetu. Acha nikuambie leo, nimekusamehe kwa mara ya kwanza. Undugu na urafiki wetu urudi kama awali na kutufanya tuwe ni wenye kusaidiana katika shida na raha, na kufuta viapo vyote vya kisasi vyenye kutesa na kuumiza nafsi zetu na kutufanya tuishi kama maadui. Nimekusamehe. Makala haya yamewasilishwa kwako na mimi hapa Clement Robert. Tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa. Kwa heri.